Haleluya! Mpigie Yesu makofi wa shangwe. Nyosha mkono hewani namna hii, tupungiane mikono wote, na wale wa mama piga vigelegele kwa Yesu. Sante sana, ni neema ya Bwana kuwepo hapa leo. Kuna watu walitamani kuwepo hemani mwake, lakini wengi sana tumewakosa kwa sababu ya afya zao, lakini wengine wametoka duniani, na ndio maana tunazidi kuwakumbuka siku zote za maisha yao walioishi duniani na kuyaenzi, kwamba si kwamba walitaka wao waondoke, lakini Mungu aliamua kuwatoa duniani. Bwana asifiwe. Nataka ni tujifunze maneno ya Mungu ambao somo au wazo kuu la leo ni Kristo ni nuru yetu. Bwana asifiwe. Wote tuseme Kristo ni nuru yetu. Kristo ni nuru yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naangalia somo lile la kwanza, Mambo ya Walawi 16 aya 20 hadi 28, vile ambavyo walivyokuwa wanafanya ibada za upatanisho, ya kwamba kuhani alifanya upatanisho kwa hatua na hatua za maelekezo ili watu wapatane na Mungu. Nikawa na tafakari, nikaona uwezo wa Mungu aliyoutengeneza na yeye akafanyika nuru pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nilikuwa naangalia nikasema, hakika huyu Yesu ni nuru yetu. Ukitazama unaona vile ambavyo Mungu anawaambia ya kwamba ili upatane na Mungu, ili watu hawa wapatanishwe na Bwana, lazima mtoe sadaka za aina hii, mtafanya hivi, mtatenda hivi, mtafanya na hiki, na ndipo mtafika. Na ukitazama zilikuwa ni hatua kubwa sana ambazo sio rahisi watu wapatane na Bwana, lakini Mungu akaamua kujitoa mwenyewe kuwa sadaka kwa ajili ya wanadamu. Naomba tusome maandiko kidogo katika yale Mambo ya Walawi ili ndio tuendelee sasa. Mambo ya Walawi sura ya 16 aya ile ya 20, alafu ndio tuendelee, uone nikuoneshe uthamani unaonesha kwamba Yesu hakika ni nuru. 16:20 nasema, naye akiisha kufanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu na hema ya kukutania na madhabahu, anamleta yule mbuzi aliye hai, naye Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao, naam dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi. Kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari, na yule mbuzi atachukua juu yake uovu wao wote mpaka nchi isiyo watu, naye atamwacha mbuzi jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona ambavyo mpaka viumbe vilikuwa vinapata taabu wakati ule kwa kubeba uovu wa wanadamu, lakini Yesu anafanyika nuru. Yeye anakubali kubeba dhambi zetu pasipo na gharama za aina yoyote. Yesu anabeba uovu wetu. Ukisoma kitabu cha Nabii Isaya 53 aya ya kwanza hadi ya 8, kitabu cha Nabii Isaya aya ya 53 aya ya kwanza hadi ya 8. Kama kuna mtu anaweza kapaona, anaweza kanisomea ili twende pamoja uelewe uwezo wa nuru ambao umekuja duniani. Yesu huyu ambaye tunamwabudu leo, Yesu huyu ambaye tunamsikia na injili inahubiriwa kila mahali ya kwamba ndiye nuru yetu, vile ambavyo uthamani wake ni mkubwa kwetu, aliyejitoa. Hapo awali viumbe vilikuwa vinabebeshwa mizigo ya kubeba dhambi za wanadamu, wanabebeshwa mbuzi kwa maana ya kubeba maovu, kwa maana ya kubeba dhambi zetu. Lakini Yesu anakuja duniani kwa ajili yetu na kubeba dhambi zetu. Na maandiko anasema kwenye kilicho kitabu cha Nabii Isaya, kama kuna Sura ya 53 aya ya kwanza hadi ya 8 linasemaje?
Neno la Mungu linasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu.
Ndiyo, sawa.
Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani.
Ye ndiyo, sawa.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu,
Alidharauliwa na kukataliwa na watu,
mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko,
mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko.
na kama mtu ambaye humficha nyuso zao, alidharauliwa, wala hakumuhesabu kuwa kitu.
Ndiyo, alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Hakika aliyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu.
amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa,
Lakini tulimdhania kuwa amepigwa,
amepigwa na Mungu na kuteswa.
amepigwa na Mungu na kuteswa,
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
alichubuliwa kwa maovu yetu.
alichubuliwa kwa maovu yetu.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Ishia hapo. Hebu mpigie makofi Yesu. Kuna watu hawaelewi hapo na wanapiga makofi kinyonge. Yesu huyu ambaye alikuja duniani tunayesema ni nuru, yeye ambaye alichukua adhabu ya maovu yetu tuliyokuwa tumeamuliwa tuadhibiwe sisi, ambao tulikuwa tupate adhabu sisi, yeye akakubali kuchubuliwa kwa makosa yetu. Na kuna watu wanachukuliwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaona kawaida, na ili ujue watu wanaona kawaida, ndio maana unaona mpaka kanisani leo makanisa yanabaki wazi. Kwa nini? Wanaona kawaida, hawaoni uthamani wa nuru ya Yesu aliyoileta duniani. Lakini Agano la Kale linatuambia mbuzi zilikuwa zinabeba, wanyama walikuwa wanabebeshwa mizigo ya dhambi zetu, ili sisi tubaki na amani, ili sisi tubaki na furaha. Walikuwepo makuhani, waliwabebesha viumbe dhambi. Yesu akaona huo mzigo ni utue, nilete nuru, watu waje waione hiyo nuru, watakaoifuata wavue mizigo yao. Wakati anakuja, Biblia inasema tulidhania amepigwa na Mungu, tuliona sio kitu, lakini yeye alijeruhiwa kwa maovu yetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Yohana sura ya 3 aya 19, Biblia inaniambia, inasema hivi 3:19, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Nuru imekuja ulimwenguni, watu wakapenda giza kuliko nuru. Yesu amekuja kama nuru, lakini kinacholeta kinatushangaza, niseme lugha inayoeleweka, kinachotushangaza watu wameamua kupenda giza kuliko nuru. Maana yake nuru ni Mungu, giza ni shetani. Narudia tena, nuru ni Mungu, giza ni shetani. Kwa hiyo Mungu amekuja duniani, watu wakapenda shetani kuliko Mungu. Na Yesu anasema kwa kuwa nimekuja, wanadamu lazima wahukumiwe. Nasema na hii ndiyo hukumu, watu wakapenda giza kuliko nuru. Yesu amejitoa kuja kutuokoa, lakini bado watu wameamua kuambatana na shetani. Injili zinahubiriwa watu waokoke, hawaokoki. Na wengine wamo kanisani ila hawaokoki, bado wanamfuata shetani. Kwa nini? Kwa sababu nuru imekuja, wao wakapenda giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu walipenda giza. Kwa sababu matendo yao walioyatenda waliyatenda katika giza, ni maovu, yasije yakaonekana nuruni. Haleluya. Sasa kuna vitu viwili, kuna kitu kimoja tunataka tukiseme, tutapata nini tunapoamua kupenda giza kuliko nuru? Kitu gani tutakacholipwa? Maana kwa kuwa nuru imekuja ulimwenguni, watu wakapenda giza kuliko nuru. Kitu gani tutakachokipata wale tunaoamua kufuata giza na wakati nuru ipo, tutapata kitu gani? Yesu anasema hii ndiyo hukumu. Wakati Yesu anawaambia Wayahudi haya, anawaambia sikuleta hukumu duniani, nimeleta wale wote wanaomwamini yeye wataokolewa. Kwa anasema lakini hukumu hii, maana yake wale ambao wameiona nuru lakini bado hawakupenda nuru, wakaamua kufuata giza, kuhukumiwa lazima wahukumiwe na adhabu wataipata, watake wasitake. Haleluya! Eliya akawaambia wana wa Israeli, chagueni leo ni nani mnayemtumikia. Kama ni Mungu mfuateni, lakini na Baali naye ni Mungu, na yeye huyo mfuateni yeye. Wakati wa Musa akiwa analiongoza taifa la Israeli, wametengeneza ndama ya kuabudiwa. Biblia inasema aliposhuka mlimani akakuta watu wanaabudu ndama. Biblia inasema akawaambia walio upande wa ndama waende. Nataka nikwambie kuna watu walienda wengi kuliko walioenda kwa Mungu, lakini matokeo yake Mungu aliachilia hukumu juu yao. Ni kitu gani tutapata baada ya kuwa tumekataa nuru na kufuata hiyo giza? Tunapata hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana tukikwambia unaenda jehanamu utakasirika, lakini nataka nikwambie hukumu ipo. Wale walioamua kufuata giza kuliko nuru, hukumu ipo. Kwani ukifuata giza umemfuata shetani, maana yeye ndiye aliyoko gizani. Niseme mtu mmoja halafu nimalizie hapo, maana muda wetu si rafiki. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11 aya ya 9 hadi ya 13. Wafalme wa Kwanza 11 9 hadi 13. 11 9 hadi 13. Aliyepaona anaweza kanisomea.
Basi Bwana akamghadhibikia Suleimani kwa sababu ya moyo wake umekengeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo.
Akamwamuru katika habari ya jambo lilo hilo asifuate miungu mingine, lakini yeye hakuyashika aliyoyaamuru Bwana.
Asifanyeje? Ndiyo.
Kwa hiyo Bwana akamwambia Suleimani, kwa kuwa umefanya hayo, wala hukuyashika maagano yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitaularua ufalme usiwe wako, nami nitampa mtumishi wako.
Sawa. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Ndiyo.
Walakini katika siku zako sitafanya haya kwa ajili ya Daudi baba yako.
Sawa.
Nitaularua utoke katika mkono wa mwana wako, lakini sitauondoa ufalme wako pia.
Ndiyo. Ndiyo.
Nitampa mwana wako kabila moja kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu, na kwa ajili ya Yerusalemu niliyouchagua.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za mfalme mmoja anaitwa Sulemani. Sulemani ni mtoto wa Daudi. Huyu Sulemani ambaye alizaliwa katika ufalme wa Israeli. Biblia inasema alirithi kiti cha baba yake, na wakati amerithi kiti cha baba yake, wakati anaingia madarakani, tunaona ni mtu aliyesifiwa na Bwana kwa ajili ya matendo yake aliyoyatenda kwa kumsikiliza Bwana. Alienda kwa viwango vya Bwana, lakini baadaye moyo wake ukabadilika. Nataka niseme hivi, unaweza ukawa Mkristo umeokoka, lakini moyo wako ukabadilika. Na ndio maana kuna watu wamezoelea kwenye mambo ya Bwana, Ulichomaliza ndicho kitakufanya upate tiketi ya kwenda mbinguni. Haleluya! Kuna watu wamebaki na historia, mimi nilikuwa nani? Bwana hataki hicho, anataka aone umemalizaje wewe. Sulemani alianza vizuri. Biblia inasema sijapata mfalme mwingine kama huyu badala ya Daudi. Na anasema huyu Sulemani alionekana alipewa hekima, kwa sababu alipoambiwa aombe chochote akasema nataka hekima tu, na Bwana akamsifia akasema, kwa kuwa umeomba hekima, nitakuzidisha na kile ambacho kuomba. Bwana akaleta mali nyingi zikazidi kuongezeka. Biblia inasema Sulemani akawa na watu wengi waliomletea zawadi za sifa. Wengine wanakuja na wanawake wanasema amefanya vizuri, wanampa hizo sadaka. Wengine wanakuja na masuria, wengine wanakuja na dhahabu. Moyo wa Sulemani ukakataa kumfuata Bwana. Mungu akisema na Sulemani, bado Sulemani hakubali, bado Sulemani hasikii. Anamwambia achana na miungu. Sikiliza, baada ya kuwa ameoa wanawake wa kigeni, Biblia inasema Sulemani akaoa mwanamke mmoja wa ambao ni kabila la waasi la taifa la Israeli, kabila ambalo Mungu aliwaambia mtakapoenda huko msije mkaoana kwao. Naye Sulemani anaoa mtu wa kabila jingine, ambao wale makabila wana miungu yao, miungu ya baba zao, miungu ya kiukoo. Akaamua kumuleta. Alipomuleta, na sio mwingine, anasema ni Yezebeli. Sema Yezebeli. Alipomwoa huyu Yezebeli, pia anasema akaugeuza moyo wa Sulemani. Sulemani akageukia miungu mingine, akaiacha nuru, akafuata giza. Bwana akamwambia, kwa kuwa umeamua kuifuata hii giza, na mimi ni nuru, nimekuja kwako na kuonya mara kadhaa, wala hutaki kusikia, nitaurarua ufalme wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, kuna watu wameingiza laana kwenye familia zao. Kuna watu wameingiza laana kwenye ukoo wao. Maana Mungu anawaonya kila wakati. Kuna watu Bwana mpaka hapo anasema nao, Mungu anasema nao kwenye ndoto, anawaonya hichi unachokifanya sio sawa. Mungu anakwambia huo ulevi unakuangamiza. Mungu anamwambia huo ushirikina unaenda kwa waganga kila siku, bado hasikii. Nataka nikwambie kitakachotokea, unalauliwa na Bwana. Haleluya! Kuna watu wanatuona tumepoteza wakati tunamwambia habari hizi. Nataka nikwambie Bwana hata kuacha salama wewe unayefuata giza kuliko nuru. Bwana hatakuacha. Sulemani akaambia nitaurarua ufalme wako, wala haitatokea tena, na kwa heshima yangu nitaacha kabila moja kati ya kabila 12 za taifa la Israeli ndio watabaki na watawala, wengine wote nitawapa wageni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya hayo, imefika mahala watu wanapenda giza, na tayari kinachovunwa ni laana, mikosi kuliko vitu vyote. Tungekuwa na muda tungeona vile ambavyo madhara ya kutoa sadaka. Kuna watu wanatoa sadaka kwa miungu mingine, wanaamua kuzitoa huko, zimetengeneza laana na mikosi kwenye ukoo wao. Wamefika mahala uliposimama imetokana na laana ya iliyolaniwa kizazi chako ulikozaliwa. Unajikuta huwezi ukapiga hatua hata kama unajitahidi kwa kiwango gani. Kwa nini? Nuru imekuja ulimwenguni, watu wakapenda giza kuliko nuru. Nataka nikwambie hukumu ya Bwana lazima isimame kwa ajili yako. Ina ili uokolewe lazima ugeuke moyo wako. Usipogeuka kitakachokupata usiseme hatukukwambia. Simama na tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna watu bado wanaenda kwa waganga. Kuna watu ambao wanatumikia miungu wawili. Ni Mkristo lakini bado anashirikiana na miungu mingine. Injili inahubiriwa, bado hataki kwenda, bado hataki kusikia. Nataka nikwambie, usipogeuka leo, usipoacha leo hiyo tabia yako, usipoacha leo hiyo dharau. Kuna watu ni Wakristo wanadharau maagizo yanayosemwa na Bwana.
Watumishi wa Mungu wanaagiza, bado hawasikii. Usipoacha na kugeuka leo, nataka nikwambie hukumu ya Bwana iko nyuma yako. Ukatae ukubali. Ukikataa leo, usipoona leo, kesho utaiona hiyo hukumu inatafuna ukoo na uzao wako. Ni bora ungegeuka, usiwe kama Sulemani. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya wakati huu. Tunaomba Mungu neno lako ulibariki, neno lako Bwana uliinue ndani ya mioyo ya watu wako, ili Bwana tuendelee kukutumikia kwa utukufu wako. Asante Mungu kwa sababu ya wema wako mkuu kwetu. Bwana, asante kwa sababu unasema nasi kwa viwango vyako. Tunaomba Roho Mtakatifu Bwana uendelee kutuwezesha kugeukia nuru yako kutoka katika giza kuja katika nuru yako. Maana umesema nawe ulituokoa kututoa katika giza na kutuleta katika nuru ya mwana wa pendo lako. Baba, asante kwa kuwa ulikubali kutuokoa. Tunaomba Bwana mkono wako uendelee kuwa nasi tunapoendelea kujifunza. Roho Mtakatifu Bwana akaendelee kutupa nguvu ya kugeuka tena, tusije tukageukia miungu isiyo na maana, bali Bwana tukufuate Mungu wa kweli, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unasema mimi nataka nigeuke, maana naona na kuelekea ni kubaya. Sauti ya Bwana iko hapa leo. Sogea mbele tuombe kwa ajili yako. Ukikengeuka kitakachokutokea Mungu usije ukasema ni laana. Kuna wengine wanasema najua madhabahu zina laana. Hakuna madhabahu ya laana. Aliyelaaniwa ni wewe, kwa sababu ya moyo wako kuwa mgumu. Unaona nataka nianze upya, nigeukie kwa Bwana. Njoo tuombe kwa ajili yako. Nafasi iko wazi.